Wadau na wadau dates mazee, tuko hapa Kinoo 87 pale kwa stage tu, ukishuka hivi uvuke barabara hapo kwa stage. Leo tuko na Sammy Boy, mtu wangu. Hebu kwanza nipigie mayai moja hapo brother. Anauzaga hapa mayai na smokies, mtu wa power sana. Unasikizanga Wax Tikitaka brother?
Nasikizaga kwanza vizuri kwanza.
Ehe. Part gani ukubamba sana na show yetu Mtunguyas?
Sana sana mijadala yenye waga mnaleta huko, mnakuwaga nayo inakuwaga ya kupendeza kwanza vizuri, alafu waga ina motivate, waga inafanyaga maboys mayouths bana vizuri.
Tunakuwaga nayo. Aha. Ina motivate my boys. Na ndio maana tuko hapa. Juu tunaona umejituma bro.
Vizuri kwanza
We ni kama you tumeamua utakaa mtaani.
kweli, siwezi kaa hata kidogo.
Sasa nataka utupeleke na step tuambie hii biz yako ulianza when, umeifanya for how long?
It's allowed 3 years, around 3 years now.
Na ulianzia hapa hapa.
Hapa hapa tu, hapa Kinoo, hapa Kinoo.
Hapa Kinoo. So hukuifanya anywhere else before?
No.
Na unaishi around hapa ama unaishi wapi?
Nakaga hii mtaa bado already.
So nikuulizeaje, hii business ndio inakusustain? Hauna business nyingine unafanya, ni peke yake Sammy?
By the way, of which huwezi kaa bila kufikiria kitu ingine, lakini sana sana hii ndio inafanyaga the main business.
Hii ndio the main business. So morning, hebu tupatie day yako inakuangaje? Morning ukiamka unaamkaga saa ngapi? Ukikuja job ni saa ngapi? Hebu nipeleke na step.
Most of the time mi huamka, it usually depends na masiku. Sana sana Monday to Friday mi huamka 5:30. Kuanzia 5:30 na nikirauka nashuka soko, naendaga Kangemi soko hivyo, nikishuka nakuja tu naanza ni kuchukua nyanya, vitunguu, tena depot ya Farmers Choice huko huko bado inakuwaga Kangemi.
Soko ni kuchukua mayai ama manyanya na manini? Oh, inakuanga huko? So unaendaga huko unachukua vitu zako, alafu unafungua saa ngapi?
Nachukua vitu zangu nakuja around saa 1 hapo, saa 1:30.
Saa 1, saa 1:30.
Yeah.
Unakaa, by then nikipita hapa nakupataga mapema sana.
Ukishuka hivyo.
Unakaa una set up business yako alafu unaanza. Flow ya customers ukuwaga ni time gani ndio customers wanakuwaga wengi sana? Ni asubuhi, lunch time ama jioni?
Usually jioni sana sana kuanzia saa 10 hapo ndio customer unapataga, lakini mchana ni ule moja moja wawili unakuja tu unawategea.
Aha. So na morning hakunaga mbogi watu kuja kukula?
Nowadays si kama kitambo. Mbeleni ndio nilikuwaga napata au ma customers
Ulikuwa unauzianga wasee wenye wanatoka club.
wenye wanatoka club hiyo Gwale sasa.
Hiyo ngware. So ulikuwaga nao teketeke ngware?
Hiyo time nilikuwaga na kuja 6 kwanza, lakini unaona the moment corona ilikujaga kuchange vitu ikakujaga kuchangegi hizo vitu sasa.
Ehe. Ehe. So weekend business ilikuwa ina boom. Unapatana na watu wa bukla, wewe uko hapa ngware 6.
Niko hapa nilikuwa nawategea hiyo masaa around 6:30 hapo nilikuwa nawagoja, lakini unaona saa the moment corona ilikujaga club zikafugagwa, so unaona changamoto ikaanziaga hapo, wakaanzaga kupungua sasa.
Around saa ngapi? Ehe. Ehe. Eh. Sasa hapo ndio sasa customers walianza kwenda chini.
Na tena wase wenye nilikuwa nauzia wengi sana ni wase wenye walikuwa wamechorwa hela. Unaona after corona kukuja job zilikatigaga tu mingi, wakaanza kwenda wera sasa.
Oh, sasa watu wakaacha kuamka asubuhi kwenda job. Eh, nimekupata kwa sana.
Fiti, wengine wakafutago wera, kapataga sasa wenye nilikuwaga nimezoea kuuzia
Ehe. Ehe. Eh.
wakaendaga wakakuja
Wana work from home na wengine pia wame lose job zao.
wame lose job zao.
So saizi job imeslow, bado huja recover hata venye vitu zimerudi to normal. Job ijairudi vile ilikuwaga kitambo.
Ai, for now kwanza for now iko mbali by the haijarudi venye ilikuwaga hata haijarudi hata kidogo.
Ehe. But nacheki umekafunga bro hapo, umebakisha mayai 1 2 3 4.
But
Umebakisha mayai 4 na saizi ni 8. Masaa ya curfew karibu ifike.
kitu yenye unisaidia vizuri nilijuaga nakuaga nime target customer wenye nakuaga nao, so siwekagi ile amount yenye nilikuwaga nimezoea kuweka, so mi nishajua zote zinaishaga tu, ndio naishiaga mtaani.
Eh. Ehe. Oh. Kuweka. So, oh, sasa umeshajua na hakuna vitu zinalala, zote zikiisha ndio unaishia mtaani. Eh, hiyo ni noma bro, lakini pia mi napenda mayai jo, mayai hukuwaga fiti tena sana.
By the way inakuwaga poa.
So nini hukubamba sana na job yako at the end of the day? Yaani nini hukufanya una smile sana ukiwa kwa hii job? What do you look forward to ukiamka asubuhi?
It usually depends na venye una nini na customers wako.
Ehe.
So mimi Just one thing yenye inanifanyaga nibambike, sinaga wale makastoma wenye ukuwa suba. Unajua sometimes unaweza pata customer mwenye anakuudhi. So customers wangu wengi ni wenye wamenizoea, wamezoea vitu zenye unaletaga ni vitu fresh, vitu kaa hizo. So hiyo ndio inanifanyaga, yani macustomers wangu ndio hunifanya nibambike na nipende hiyo kazi vizuri.
Na apart from COVID, before COVID ikam, ni challenges gani ulikuwa una face kwa business yako? Unajua apart from COVID kuna zile tu challenges zinakuanga tu kwa business tu basically.
Sometimes it usually depends na tuseme mvua, time yenye tu mvua imenyesha. Unaona huwezi pata customer wakubariki kutoka, hawatakagi kutoka kejani kukuja na matope, kukuja na nini. So unapataga most of the time customer hubakia kejani, hawatakagi kutoka tokea hivyo hivyo tu. Unapata sometimes customer akikuja tu akikuuliza kama vitu zako ni fresh, venye tu utamjibu, akiona venye tu unamjibu, ita determine kama atarudi.
Ndio itadetermine kama atarudi. Kama mimi day one nilikam ukanichangamkia na kutoka hiyo day I'm hooked.
Ukaishi kuwa customers vizuri.
But noma tena sana. So tenje yako ukisikiza Wax Tikitaka unaisikiziaga wapi, brother?
Mi huwaga naisetigi allowed airs hapa tu, naekea bogi nakuja tu nasikiza, wanakujaga tu wanasikiza sana sana, upenda hiyo show yenu sana vizuri.
Hapo unaekea mbogi mbogi wanasikia tu.
Kwanza nasikiaga kila msee, hata gari zikipita ziko tuned ever, napata mpaka bikes huku bado ziko hiyo design Reggae itabe.
Aha. Hey, hey, reggae tambe, Wax Tikitaka to the world.
Alafu ile design yenye wanashidaga wakisema hivi hiyo nini hiyo hao wase wenye mnakuwaga nao studio mnafana vizuri, yani mnaigiana, mna gel, mna blend vizuri, mshaigiana vizuri.
Aha. Tunaingiana vizuri, tuna gel, tuna blend.
So hivyo ndivyo ushida wakisema tu hivyo
Wakisema hapo sawa kabisa. Alafu mayouth saizi wametulia mtaani manze. COVID ilikaa ika-affect wasee wengi, wasee wengi wame give up na life. Unaweza ambia je mayouth huko nje wenye wanatafuta mboka, ama what advice can you give to the youths?
Mi kitu yenye mi naweza waambia, wasikuje kukufa moyo, hata wasi give up hata kidogo. So ni ile each and every thing unafanya, bora tu ni kuweka Mungu mbele vizuri na usikufe moyo. In short, by the way, lazima ukuje kuconquer, lazima ukuje kusucceed, lazima ukuje kusucceed one day, by the way.
Yes, I.
Usikuje kukufa moyo hata kidogo.
Ndio hiyo sasa mazee.
Hivyo tu.
Na mafans wako unataka kugotea umewasawa ama nini ama uko tu sawa, brother?
Sana sana naweza taka kugotea wawili watatu, nipite na
Hebu wapita nao, buda. Sema tu, sema tu. Sema tu. Gotea madhe.
nigotee madhe hapa ako hapa, ndiye kwanza support yake mimi naipendaga vizuri kwanza.
Madhe ako hapa.
Yeye ni msee wa nguvu sana, huwaga namtambua vizuri kwanza sana, siwezi msahau hata kidogo.
Hapo sawa.
Tena ni bila kusahau macustomers wenye wote wenye ukuja hapa na wenye bado ukuwa tuned ever, by the way.
Wazi wazi. Wote wanakujanga hapa mazee. Hapo sawa kabisa mazee.
Siwezi wasahau tena hata kidogo.
Favorite reggae song yako ni gani tukuchezee, bro?
Yangu inakuwaga my favorite
Ama ni mob sahii hakuna yenye inakam?
ni migi, by the way, zinakuwaga migi, zinakuwaga migi ever, zinakuwaga migi.
Wazi wazi. Hapo sawa kabisa mtunguya. Zuo ni msee wa mayai. Mwambie nigonge mbili. Ndio hiyo sasa Sammy Boy out Kinoo 87 ametupeleka na step. Tupatane next week wadau, au sio? Yeah man.